Kamshika ndege tunduni kwenye lango la Azam. Azam anasakwa kila upande, Azam anasachiwa mithili ya watu ambao kuna silaha ya mwanajeshi imepotea sehemu. Inaingiza moja ndefu huko, anakwenda kule, cheza kichwa kule, wanaondosha katika hatari, gonga moja ndefu huko, Kennedy Juma anatamani aushike kwa mkono. Dakika 90 zinamalizika, alama moja inakwenda kwa mnyama ya Kibu Denis Prosper, katingisha watu, kafinya finya watu, ikawa kona, akaanza kona fupi, akaanziwa mpira, akapiga sensational touch, glorious touch, golden head, ikawa imesawazisha bao la kidaoni la Prince Mpumelelo Dube, bao la kuzubaa, bao la matokeo ya uzubafu, kuzubaa kwa wazi wazi kwa vijana wa Simba. Sekunde ya 16 wakafungwa mapema sana kama kwenye mlango tu kile cha lodge, wakashangaa tu ngala ngala ngala, mlango unasukumwa ndani ya kamba, 1-1, scoreboard imelevel. Simba sasa wanasikilizia matokeo ya Yanga hapo kesho, kesho saa 10 kamili. Jesse John teacher atakuwepo katika uwanja huu na Gift Choni kwa ajili ya shughuli ya Yanga na KMC. Gift Choni, dakika 90 bora, sensational.
Naam. Naam kabisa, ni dakika 90 bora, dakika 90 zenye mabao ya utamu utamu, bao la asubuhi na bao la jioni. Wakifanya hivyo Azam mapema tu na Simba wakimalizia sherehe mida ya jioni kabisa. Mchezo bora, mchezo ambao ulikuwa unaonekana wazi na nini kinafanyika. Azam baada ya kupata bao, wao walifanya kujilinda na kupiga mashambulizi ya kushtukiza, huku Simba wakishambulia vilivyo muda wote, walikuwa wakilisakama lango la Azam Football Club, lakini ubutu wa washambuliaji kushindwa kuweka mpira kambani ndio ukawaponza mpaka Kibu Denis Prosper dakika za mwisho mwisho, touch yake ya maana Guns head, lakini Idris alikuwa mpira enda kuona, Abdalla ili akaingilia mahesabu, mpira ule ukazama kambani.
Asante.